Kweli kweli. Najisikia vizuri kuwaona. Twende tuombe sasa kwa ajili ya neno la Mungu. Mtakatifu uishie na kumiliki. Sante kwa wema wako. Sante kwa ajili ya kusanyiko hili zuri la wanafunzi. Sante kwa ajili ya watumishi wako hawa Bwana. Tunaamini asubuhi ya leo unaenda kusema nasi. Asante kwa kila mmoja, hakuna atakayotoka kama alivyoingia mahali hapa, bali kila mmoja atatoka akiwa amepona, akiwa amechangamka, akiwa amefunguliwa Bwana, kwa ajili ya utukufu wako. Sante Bwana Yesu, maana uko mahali hapa kutuhudumia. Katika jina la Yesu, amen. Mungu awabariki. Jina langu kama nilivyosema jana naitwa Imelda George au mama mchungaji George. Amina. Nimeokoka, nampenda Yesu. Haleluya. Maana kuwa mama mchungaji tu haitoshi. Unaweza kuwa mama mchungaji bado mtu hajaokoka. Lakini nimeokoka, nampenda Yesu na niko safarini kwenda mbinguni. Amina. Wangapi wako katika safari ya kwenda mbinguni? Wanatamani kuiona mbingu? Kweli kabisa, hakuna anayetaka kwenda motoni. Kila mmoja anataka kwenda wapi? Mbinguni. Sasa ili twende mbinguni lazima tuwe na zile nguvu za Mungu. Amina. Tuwe na nguvu za Mungu. Tukae vizuri na Mungu kama jana mchungaji alivyosema kwamba ni vizuri tukae vizuri na Mungu. Tunashukuru jana tumeona watu wakipona, watu wakifunguliwa na Mungu akiwahudumia watu wake. Na leo tena tunaamini Mungu anaenda kutenda mahali hapa. Haleluya. Kichwa cha ujumbe kinasema umuhimu wa nguvu za Mungu katika maisha ya Mkristo. Umuhimu wa nguvu za Mungu katika maisha ya Mkristo au katika ya maisha ya mtu wa Mungu. Umuhimu. Kuna umuhimu gani kuwa na nguvu za Mungu? Nguvu za Mungu ni za muhimu ukiwa katika maisha yetu haya ya Ukristo au maisha ukiwa ni mtu wa Mungu. Kuna umuhimu mkubwa sana. Hata katika hali tu ya kawaida huwezi ukashinda bila nguvu. Katika dunia hii ya kawaida, ili ubebe kitu kizito lazima uwe na nguvu. Amina. Ili ufanye kazi mbalimbali za maendeleo lazima uwe na nguvu. Viongozi wetu wa serikali wanafanya katika nchi hii vizuri kwa sababu wana nini? Nguvu za mwili. Sasa sisi tunazungumzia nguvu za Roho asubuhi ya leo. Amina. Nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Kwamba kila Mkristo lazima uwe na nguvu za Mungu. Kila mtu unampenda Mungu na ambaye umetaka kwenda mbinguni na umekusudia kumuona Mungu siku moja, lazima uwe na nguvu za Mungu. Bila nguvu za Mungu huwezi kumshinda adui. Bila nguvu za Mungu huwezi kumshinda shetani. Amina. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunaenda kujifunza nguvu za Mungu. Tunaenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Aliyopata anaweza akasoma Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Soma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yesu. Alikuwa anasema lakini tutapokea nguvu. Alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Uyahudi wote na hata mwisho wa nchi. Amina. Kwamba alijua bila nguvu za Mungu hakuna anayeweza kushinda. Dunia hii imejaa majaribu ya kila aina, ya kila namna, vijana wangu. Ndio maana mtu mwingine kama alivyosema mtumishi jana, anajitahidi kushinda lakini anakuta hawezi. Anajitahidi kushinda dhambi lakini anakuta hawezi, ni kwa sababu hana nguvu za Mungu. Amina. Ili tushinde, tujae.
Nguvu za Roho Mtakatifu. Amina. Tunapojiandaa kwenda nyumbani, naamini kila mmoja hapa ana furaha na ana shauku kwenda nyumbani. Amina. Najua furaha yenu kwamba kesho inafika saa ngapi, mimi niende, kesho itafika ili niende nyumbani. Kila mmoja ana shauku. Wanangu wamekuwa wakisoma boarding huko, ananipigia simu, mama narudi kesho, niandalie pilau. Watoto wengi wanapenda pilau. Amina. Kwa hiyo mara nyingi mnaandaa pilau, akija nakuta. Kwa hiyo najua huko nyumbani kuna pilau. Kama unapenda pilau amekuandalia, kama unapenda biriani amekuandalia, kama anapenda, sidhani kama kuna mtu anapenda ugali. Maana hapa shuleni tumekula sana. Wala maharage hakuna anayotaka. Lazima ukute vitu vizuri vizuri, chipsi, kuku. Kwa hiyo najua mna furaha wanangu kwa ajili ya kwenda nyumbani. Sasa wakati mnajiandaa kwenda nyumbani kula pilau, kula kuku, mjae nguvu za Mungu. Amina. Muende mmefurika. Mnapofika nyumbani, nataka nikwambie hata kama wewe ni mdogo, yawezekana familia yako haijaokoka, wamjui Mungu. Zipo familia watu wanaishi wanalewa tu. Zipo familia watu wanaishi maisha mabaya, wanagombana, wanasababisha mpaka wazazi, watoto wenyewe wanashindwa hata kusoma kwa ajili ya maisha ya wazazi. Yapo maisha mengi, hizo ni kazi za shetani. Lakini wewe ukienda nyumbani ukiwa na nguvu za Mungu, hata kama ni mdogo, una uwezo wa kubadilisha ile familia ikamrudia Mungu. Amina. Unaweza kubadilisha ile familia. Mimi niliyosimama hapa, mimi ndio wa kwanza kuokoka katika familia yangu. Lakini familia yangu walikuwa ni walevi mno. Tuna pombe tulikuwa tunatengeneza si wenyewe huko, madumu na madumu nakwambia. Wanauza huko. Wanauza, wanafanya mambo yasiyofaa. Yaani wakitengeneza pombe kila mmoja anagawiwa dumu hapo. Tunachukua tunaenda kuuza huko. Ilikuwa ni familia aina hiyo, familia inayoamini mizimu. Usije ukafikia ni ya kwako tu. Lakini baada ya kuokoka nikajaa hizi nguvu za Roho Mtakatifu, familia yangu sasa watu wote wameokoka. Amina. Watu wote wameokoka. Kulikuwa nyumbani kwetu sisi ni Kagera. Walikuwa naamini mizimu kama wazazi wako wanaoamini, wewe unajua. Wanajenga vijumba. Siku nyingine wanachinja mbuzi. Wanapeleka mbuzi, wanaweka nyama kila sehemu, wanaweka kwenye vijumba vijumba. Mimi wakati huo mdogo nikaa namuuliza bibi, naenda kuchungulia kama labda kuna mtu amekula, maana wanapeleka kila kijumba. Namuuliza bibi, kwani nani anakula? Mbona nimekuta zile nyama ulivyoweka ziko vile vile? Ah, wewe acha, wanakula huko. Familia zinazoamini mizimu. Sasa ili tuvunje ile ya kuamini mizimu, tuvunje ile ya kuamini mashetani, lazima tujae nguvu za Mungu wanangu. Amina. Lakini baada ya kuokoka, Mungu hana upendeleo. Kila anaomkimbilia Mungu anafanya kitu. Nilipookoka nikaanza kuomba, nikafukuzwa kwenye familia yangu. Wakaniambia, wewe unajua nini wewe? Pombe hizi ndizo zinazokutunza. Pombe hizi ndizo zinazokusaidia, wewe unajifanya umeokoka, mlokole nini? Sasa kama utakutana na vita aina hiyo usiogope uko nyumbani unakoenda. Amina. Wewe endelea kumshikilia Mungu. Mimi sikuacha, nikaendelea kumshikilia Mungu. Nikakubali kufukuzwa nyumbani. Nikaenda nikakaa kwa mchungaji. Nikasema, Mungu, mimi niko tayari hata nilale chini ya mti, lakini wewe Mungu sikuachi. Amina. Mungu ndiye anayotaka watu wa aina hiyo. Nilikuwa binti mdogo tu kama wewe ulivyo, lakini nikaishikilia imani. Nikaishikilia imani kama walivyoshikilia kina Yusufu, kama walivyoshikilia kina Meshaki, Shadraka, kina Abednego. Nikaishikilia imani. Lakini leo hii mama yangu aliyokuwa analala kwenye pombe ameshaokoka. Baba zangu, watu wote wameokoka. Sasa familia ile wametoa kiwanja kwa ajili ya kanisa na kanisa limejengwa, tunamwabudu Mungu mahali pale. Haleluya. Kwa hiyo usijidharau. Hebu mgeukie jirani yako mwambie usijidharau. Mungu anakuamini. Kwa hiyo usiogope, ukipokea nguvu hizi utajaa Roho Mtakatifu, utakuwa wewe ni mtu mwingine, utabadilika. Kwanza ukishapokea nguvu unabadilika, unakuwa mtu mwingine, sio mtu yule. Sisi tunaosimama tulikuwa hatuwezi hata kusimama mbele ya watu, Roho ya hofu tu, roho ya mashaka tu. Lakini baada ya kujaa huyu Roho Mtakatifu nayo kueleza habari zake, tuna ujasiri sasa, tunaweza kusema kitu mbele ya watu. Amina. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ni wa maana mno, ili ushinde vishawishi. Binti, vijana wako huko nje wanakuona umependeza, wanakuita, wanakushawishi ili wakutoe kwenye uwepo wa Mungu, ili wakuharibie masomo, future yako iharibike. Wamejaa huko nje, utawezaje kushinda? Mtu anakuita, unaona anakupenda, akwambia anakupenda, akupendi huyu, anataka kuharibie tu maisha yako. Hebu simama kwa Mungu. Amina. Simama kwa Mungu. Mungu ndiye atakayekuja kukupa mume wako ukishamaliza masomo, ukishapata kazi yako. Haleluya. Msidanganyike. Hata humu humu vijana unaweza kukuta wanakushawishi. Vijana wanajaribiwa. Sasa kijana unaomshawishi binti unamharibu, na una dada zako nyumbani, wadogo zako kule wataharibiwa vile vile. Usikubali, usitake kuharibu binti unayomuona yuko hapa. Amina. Mimi hili nalisikia niseme hili kwamba na wewe una wadogo zako nyumbani. Mdogo wako akishawishiwa, akipata mimba, akiacha shule unafurahi. Kwa nini umharibu binti unayomuona? Mchukue kama angekuwa ni dada yako au mdogo wako. Wanawashawishi, mimi nakupenda. Mimi sasa umri huu, hebu niambie. Mwingine ndio kwanza amekuja kuanza form 1 anaanza mambo hayo. Unajiuliza huyu shetani gani huyu? Hebu kemea binti, simama. Simama, ukiwa na Mungu utababaishwa, utayumba, utamtumikia Mungu, utamshika Mungu, au utadanganyika. Haleluya. Hata mabinti pia wapo, mabinti siku hizi wana mambo hayo. Anamfuatilia kijana, anajisogeza kwa kijana, anamfuatilia. Ile ni roho ya shetani kabisa hiyo. Shetani ni mbaya sana sana. Unakuta vijana mwingine amejitunza, lakini binti kwa kumfuatilia, kwa kumsonga. Na ndio maana wanasema mbuzi na nani? Mbuzi na fisi hawezi wakawa pamoja. Ile kuendelea kumbana, kumsonga, kumsonga, unakuta ameshashindwa yule kijana, ameanguka. Sasa mimi mabinti pia mpole. Amina. Mimi nataka uende mbinguni. Siku moja tukutane mbinguni. Asiwepo hata mmoja wa kwenda motoni. Haleluya. Hayo ndio mambo mabinti wanaopitia na vijana. Binti mwingine ametoka nyumbani akiwa vizuri kabisa, lakini anakuja kuharibikia shuleni. Dhambi aliyoizungumza jana mtumishi wa Mungu. Na hayo yote ni kukosa nguvu ya Mungu. Nataka nikuambie, kwa nguvu zako huwezi kushinda. Huwezi kabisa kushinda. Unajitahidi lakini unakuta lile lilora la uasherati limekukamata lile. La uasherati limekukamata. Sisi tulipokuwa mamangu mimi alikuwa mkali kweli. Na sisi tukao watii, mimi nikawa mtii namsikiliza mama. Akikukuta umesimama na kijana, uwe. Lakini siku hizi mtu anasimama na kijana usiku nakwambia, wanakaribiana, wanakumbatiana. Huyo binti huyo. Sasa ili baadaye uje upate mme mzuri, mme mwema, lazima ukae vizuri na wewe uwe mwema. Kama ukiwa mwema utakuja kumpata mme mwema baadaye. Ukiwa mwema kijana utakuja kumpata mke mwema baadaye. Lakini ukiwa mbaya utakuja kupata kibaya chenzako. Bwana asifiwe. Uwezo ukapanda limao ukategemea kwenda kuvuna machungwa hata siku moja. Kama ulipanda limao nenda kavune limao tu. Kama ulipanda chungwa nenda kavune machungwa yako mazuri. Amina. Kwa hiyo apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usitegemee mtu mwingine anakuwa mtu jana ana mambo ya ovyo sana, anataka aje aoe kanisani binti aliyotulia. Utampata wapi? Anajificha kanisani. Nakwambia utamkuta aliyojificha mwenzako kanisani kama wewe. Mkifika nyumbani Mnaanza kuulizana, mwenzako kumbe ulikuwa hujaokoka na ulikuwa hujaokoka, wote mmekutana, ngoma draw. Kwa hiyo kaa vizuri, mafanikio yako mazuri yanategemea na mahusiano yako mazuri na Mungu. Amina. Kama una mahusiano yako mazuri na Mungu, nakwambia utafanikiwa vizuri tu, utapata vitu vizuri tu. Kwa hiyo simama na Mungu, mshike Mungu, usiyumbishwe na kitu, usidanganyike kwamba mimi nitakupa hela ya chipsi. Kijana nao kwambia na yeye amebeba tu vihela wamempa nyumbani kula amekificha, anakuja kukupa chips. Wewe kwa sababu jana chips siku nyingi unaanza kushawishika. Chips ni nini bwana? Viazi tunavyolima wenyewe Tanzania hapa. Viazi tunalima wenyewe jamani. Tamaa ya nini? Kuku tunafuga wenyewe. Kwa nini tunanganyike wanangu? Mimi nakwambia maisha yangu. Nimepita miji mingi, nimezunguka sana, lakini mpaka naolewa mimi mume wangu ni huyu, sijui mume mwingine. Kwa hiyo tunatamani tupate mabinti wa namna hiyo. Mabinti, binti aliyojitunza. Hata vijana anapooa anatamani ampate binti aliyejitunza. Ampate binti aliyejitunza. Binti ambaye sio kiruka njia. Binti anayempenda Mungu. Na hata kama ulipitiwa na hata kama umewahi labda umeharibikiwa na bado hujachelewa, hebu rudi kwa Mungu vizuri. Amina. Rudi kwa Mungu vizuri. Mungu anawapenda wanangu. Nataka tujae Roho Mtakatifu. Haleluya. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama utakuwa unapitia mapito mbalimbali, bado Mungu atakupa moyo wa kustahimili, uvumilivu, kusubiri, kuendelea kuomba. Amina. Nao ushuhuda wa binti mmoja. Binti huyu alijaa Roho Mtakatifu. Binti alikuwa anajaribu, alikuwa ameokoka, lakini alikuwa anajaribu, analipitia jaribu la kukojoa kitandani. Alishindwa kabisa. Unaweza ukacheka ukaona kama ni jambo la kawaida, lakini lilikuwa linamuumiza. Lilikuwa linamuumiza yeye, lilikuwa linaumiza wazazi wake. Kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba alikuwa anakojoa kitandani. Ameenda form 1, akaenda akamaliza form 4, akawa bado anakojoa kitandani. Naweza nikawa nazungumza, labda upo mwenye tatizo hilo au linalofanana na hilo, bado Mungu yupo, anaweza kufanya. Amina. Mungu anaweza. Wala usikate tamaa. Asubuhi ya leo jiachilie, uje Roho Mtakatifu. Yule binti aliendelea kumuomba Mungu kwa sababu aliokoka na kujichanganya na dunia na aina yote. Ilikuwa tu ni jaribu. Akawa amemaliza form 4, akafaulu, akaenda advance. Akasoma akamaliza form 6, bado anakojoa kitandani. Jaribu limemng'ang'ania. Akafaulu viwango vikubwa, alifaulu vizuri sana. Akaenda chuo kikuu Dar es Salaam pale. Akawa anasoma, akakaa hostel, lakini kawa bado anakojoa kitandani. Mwaka wa kwanza anakojoa bado, lakini aliendelea kulia kwa Mungu, aliendelea kumwomba Mungu. Inawezekana unaumwa, unagonjwa, unaona nimeshindikana, madaktari wameshindwa, Mungu bado hajashindwa na Mungu hajakukatia tamaa. Mungu ataenda kufanya asubuhi ya leo. Jiachilie tu kwa Roho Mtakatifu. Akaanza mwaka wa kwanza anaendelea kukojoa, wanayomcheka wanamcheka, wanamdharau. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa tatu mwishoni kabisa ndio akawa amepona. Amina. Yule binti ninavyozungumza hivi ni mtu mkubwa katika nchi hii sana, ni kiongozi mkubwa na pesa nyingi, ni mtu mkubwa na ni kiongozi katika nchi hii. Alishapona, yuko vizuri, lakini alivumilia, hakukata tamaa, hakuacha shule, ni kwa sababu alijaa nini? Roho Mtakatifu. Amina. Lile jaribu lilitaka kumwachisha shule, lile jaribu lilitaka kumfanya afike mahali akate tamaa, aache shule, kwa sababu walikuwa wanamcheka, wanamwambia wewe kikojozi wewe, anaanika godoro kila siku, anahangaika.
Lakini aliendelea kuvumilia. Roho Mtakatifu akamwambia tulia mwanangu. Ikafika siku moja akawa amepona kabisa, mpaka leo anaenda vizuri. Aishapata mume wake vizuri, ana pesa zake, huwezi kujua kama ndio yule, lakini ni jaribu tu alikuwa anapitia. Amina. Yawezekana unapitia jaribu hilo. Mwingine inakuwa ni macho, wakati wa kusoma ndio macho yanaanza kuuma, unakuta anarudi nyumbani, anarudi nyumbani. Nataka nikwambie usikate tamaa. Asubuhi ya leo fungua moyo wako, Roho Mtakatifu ajae ndani yako, utaenda kupona tu, usiogope. Amina. Roho Mtakatifu ana upendeleo, anapenda dini zote, watu wote, ili mradi umeacha dhambi. Amina. Anawapenda wote, ili mradi umeacha uovu, umeamua kumgeukia yeye. Atajaa asubuhi ya leo, atakupa nguvu nyingine, utakuwa ni mtu mwingine, utapita kila mahali ukilinena neno lake kwa ujasiri, au utaogopa. Amina. Hata ukikutana na vijana au utaanza kuumauma kucha, utawaambia tu habari za Yesu, utawaambia mimi nimeokoka. Usiogope kusema umeokoka, wewe mwambie mimi nimeokoka. Watu wanaogopa kuitwa walokole, wakipita Biblia wanaficha. Wadada, wakaka, itwa mlokole. Mimi niliokokea Mwanza. Mwanza mpaka leo nikipita hata na wewe utashangaa, wananiita mlokole tu. Mlokole. Sasa kwa nini wameniita? Ni kwa sababu Yesu wangu nilikuwa simfichi. Hakuna anaweza kuwasha taa, Biblia inasema akaiweka uvunguni chini ya kitanda. Lazima iweke hapa iweze kumulika kwa watu wote. Kwa hiyo kama umeamua kumpokea Yesu, kama kweli una Yesu, hebu nenda akawaambia watu wengine habari za Yesu huyu mzuri. Yesu ni mzuri. Amina. Yesu ni mzuri. Yesu ndiye aliyenitunza mimi mpaka hapa nilipo nafikia utu uzima sasa. Tangu binti mdogo ndiye aliyonishikia, ndiye aliyoniwezesha. Wako watu leo hii, mimi nilikuwa na binti yangu. Nilikuwa na binti yangu wa kazi. Nikawa namwambia tulia binti. Binti huyo akawa tulii. Yamkini unaweza ukawa hapa utulii. Wazazi wanakuambia acha, achana na vijana, utulii. Wanakuambia acha vijana, utulii. Naomba ugeuke asubuhi ya leo. Amina. Yule binti akawa hatulii, mdogo, miaka 15. Sisi tukawa tumesafiri tumeenda Burundi huko, maana tulikuwa tumekuwa tukisafiri sehemu mbalimbali. Akachoropoka nyumbani pale, akaaga mimi naenda, akawa naimba imba kwaya, akaenda naenda kwenye kwaya, kumbe akaenda huko kwa vijana. Tuliporudi tukamrudisha nyumbani. Nyumbani huko akaendelea kuhangaika, baadaye akaniomba msamaha, akarudi nyumbani tena. Kula alikoenda kwao akakutana na mtu, kumbe yule mtu tayari alikuwa ana HIV, anaumwa. Akamwambukiza binti yule mdogo mdogo. Kurudi nyumbani akaanza kuumwa. Akaanza kuumwa, kaumwa kitu cha ajabu fulani. Nikaamua kumchukua kumpeleka hospitali. Madaktari walipomuona wakasema hiki kitu ni mtu watu wanaokuwa wameathirika, kumbe wakaamua kumpima moja kwa moja. Kumpima wakamkuta ameathirika. Binti mdogo. Sasa haya nayokuambia yapo. Wako wa baba wako nje huko. Wanapokuona wanapendeza, atakuita utaona anakupenda, kumbe anaumwa. Anataka kuharibia maisha yako. Yule binti alilia sana, na sisi nyumba nzima tulilia, tukamuombea, tukamuombea, tukamtia moyo, tukamuombea. Kwa hiyo usijichanganye na dunia jamani, huko duniani huko hakufai. Amina. Usijichanganye na dunia, vitu vya dunia, vipesa pesa hivi, vihela hela hivi. Usijichanganye na dunia. Vijana wengine ukuta nyumbani kuna mabinti wa kazi, wanawafuatilia mabinti wa kazi wale. Kwa nini usitulie kijana? Ni kwa sababu una ile Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akijaa atakusaidia ukimpa tu nafasi. Nataka leo tutakapoanza kuomba, fungua moyo wako. Nione watu wananena kwa lugha. Nione watu wanajaa. Amina. Mlilie Mungu ndiye atakayekusaidia katika dunia iliyojaa uovu, iliyojaa shida, iliyojaa mateso. Amina. Kama unaandika, andika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 2. Kwa wakati wako unaweza kuanzia mstari wa kwanza ukasoma hiyo, andika tu. Hiyo andika. Maandiko haya nakuachia uandike. Mwanzo 39 mstari Wa 7 mpaka wa 12. Andika, utaona Yusufu alivyokuwa amesimama. Mwanzo 39 mstari wa 7 mpaka wa 12. Matendo ya Mitume 2 mmeandika. Mwanzo hiyo 36 utasoma 39 mstari wa 7 mpaka wa 12 utasoma hapo. Utaona Yusufu, watu waliomtetea Mungu, watu wanaokuwa wanampenda Mungu, hawakutaka kuvunja kuharibu mahusiano yao na Mungu. Walisimama na Mungu. Hata mke wa Potifa alipotaka kumbaka yule baba, alipotaka kumshika Yusufu, alikimbia. Amina. Zinaa ni ya kukimbia jamani. Dhambi zingine unaweza ukasimama ukakemea, lakini zinaa ni kukimbia tu. Amina. Hebu kimbia binti, usikubali. Haleluya. Kitabu kingine tutawaona hawa Shadrach, Meshach na Abednego. Daniel sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 18. Danieli 3 mstari wa 8 mpaka wa 18. Utasoma kwa wakati wako. Tujizoeshe kuandika, lakini tunapokuwa tumetulia nyumbani tunasoma. Tunajisomea. Usiandike tu na kwenda kuweka. Usiandike tu watu wakuona unaandika, ukifika tu unaweka, inakuwa haina faida. Amina. Hebu fika ujisomee, anza kusoma haya maandiko. Tafakari. Haleluya. Mimi nawapenda wanangu, natamani siku moja muone Mungu. Siku moja niwakute kwenye yani muwe watu wakubwa kwenye maofisi humu katika nchi hii. Amina. Tunatamani kuwa na watu wa Mungu, viongozi ambao wana hofu ya Mungu katika nchi hii. Amina. Tunatamani viongozi ambao sio wabadilifu, viongozi ambao sio waongo, viongozi ambao hawaharibu watoto wetu na kuwa wadanganya danganya ili wawape kazi. Wamekuwa wakitumia rushwa ya ngono kwa ajili ya kuwapa, wanaomba rushwa ya ngono ili wapate watu wawape kazi. Tunataka viongozi waliojaa nguvu za Mungu, waliookoka, wanaomtaja Mungu. Sasa ili uwe kiongozi mzuri baadaye, lazima ujae nguvu za Roho Mtakatifu. Amina. Lazima ujae nguvu za Roho Mtakatifu. Amina. Haya, hebu twende tuombe sasa. Nenda kuomba. Tusimame kidogo tuombe wakati mtumishi.